Online TV.
Nitoe shukrani za dhati kwa viongozi wote wa kada zote. Tunao viongozi wa dini, viongozi wa kijamii, viongozi wa kisiasa ambao wamefanya wajibu mkubwa sana wa kupokea ujumbe wa sensa na kuelimisha watu wao katika maeneo mbalimbali. Sisi kama ngazi ya wilaya, kwa maana yangu mimi kama mwenyekiti wa kamati ya sensa ya wilaya, tumehakikisha tunafanya jukumu la kuelimisha wananchi katika maeneo yao ya biashara, maeneo yao ya kazi na majumbani. Na nimefanya ziara ya kutembelea nyumba kwa nyumba kwa baadhi ya kata, masoko kwa masoko kwa baadhi ya maeneo, lakini pia vijiwe kwa vijiwe kwa baadhi ya maeneo, kuhakikisha kwamba ujumbe ule unafika kwa watu wetu na unawafikia kwa viwango na kwa taarifa sahihi. Tunashukuru kwamba wananchi wa Ubungo sasa wako tayari kuhesabiwa, kwa maana wanao uelewa wa kutosha juu ya umuhimu wa sensa, maana ya sensa na tija itakayopatikana baada ya sensa kuwa imekamilika. Kwa wilaya yetu ya Ubungo tunayo mitaa 90 na mitaa yote tayari ina taarifa. Tunazo kata 14 na kata zote zina taarifa kuhusu sensa. Tunazo tarafa 2, tarafa zote zimepata taarifa kuhusu sensa. Tunayo majimbo mawili ya uchaguzi, wananchi wote katika majimbo haya wana taarifa kuhusu sensa. Tunayo halmashauri moja ya manispaa ambayo madiwani wote tayari wana taarifa kuhusu sensa na wanashiriki katika harakati za sensa. Lakini tunayo wilaya moja ambayo naiongoza mimi mwenyewe na nimetimiza wajibu wangu pamoja na kamati nzima ya sensa kuhakikisha tunatoa elimu na tunafanya maandalizi ya msingi kuelekea kwenye sensa yenyewe. Yapo maandalizi ya msingi ya kuendea kwenye zoezi la sensa. Ya kwanza ilikuwa ni kufahamisha umma kuhusu sensa yenyewe. Tumefanya jukumu la msingi kuhakikisha taarifa kuhusu sensa, habari kuhusu sensa na umuhimu wa sensa umekwenda. Lakini pili, elimu yenyewe ya umuhimu wa sensa, tija yake, historia yake na matokeo yake endapo itafanyika kwa vile ambavyo inatakiwa kufanyika. Ujumbe huu tayari tumeufikisha kwa wananchi. Lakini jukumu lingine ni maandalizi yenyewe ya sensa, kwa maana ya anwani za makazi. Ubungo tumefanya vizuri sana katika eneo la anwani za makazi ambao ndio msingi wa maandalizi kuelekea kwenye kurahisisha zoezi la sensa. Lakini baada ya hapo ni ushirikishaji wa wananchi katika namna sensa yenyewe itakavyofanyika. Inamhusu nani? Inafanyika lini? Inafanyika sehemu gani? Kila mwananchi sasa anajua sensa ni tarehe 23, anajua watahesabiwa watu wote waliolala katika mji wake, na anafahamu wale ambao hawatakuwa kwenye mji wake wakiwa maeneo mengine, utaratibu gani utatumika wao kuhesabiwa kule kule waliko. Kwa tunashukuru Mungu kwa upande huu wa maandalizi tunakwenda vizuri. Lakini kimkakati tulikuwa na jukumu la kuhakikisha tunapata walimu wa makarani wa sensa. Wilaya ya Ubungo tayari mafunzo ya walimu wa makarani ya sensa wa sensa yalikwisha fanyika. Yalifanyika na tukafanikiwa kupata walimu wa kutosha. Na sasa zoezi linalokwenda lina makarani wa sensa wako wanaandaliwa katika vituo mbalimbali. Hapa tuna kituo pale NIT, tuna kituo chuo kikuu cha Dar es Salaam, tuna kituo chuo cha Mtakatifu Joseph hapa na maeneo mengine ikiwemo shule ya sekondari pale Kiluvya. Kote huko tunajitahidi kuhakikisha kwamba wanapata mafunzo katika mazingira mazuri, wanahitimu vizuri ili kwenda kulifanya hili zoezi kwa uhakika na kwa ufanisi tuliokusudia. Kwa hatua hizi za awali tunashukuru Mungu kwamba maandalizi ni mazuri kwa maana ya kuandaa makarani wa sensa. Lakini tunatarajia kuwa na matamasha. Yako matamasha ya mpira yameshafanyika, yako matamasha ya muziki yamekwisha fanyika, lakini tutakuwa na tamasha kubwa la kuhamasisha sensa katika viwanja vya Barafu Mburahati, ambako wananchi wote tutawakaribisha ili kupata elimu ya jumla kutoka kwa wasanii, kutoka kwa viongozi, kutoka kwa wadau wa maendeleo, ili waje wawaelimishe juu ya sensa na wawakumbushe umuhimu wa kushiriki katika zoezi la sensa hiyo tarehe 23. Nikamilishe maelezo yangu kwa kusisitiza kwamba sensa ni kwa maendeleo yetu sisi wenyewe. Kwanza tutapata nafasi ya kueleza taarifa za msingi kuhusu maisha yetu, familia zetu, hali ya mwenendo wa shughuli zetu, na hiyo itaisaidia serikali kuja na sera zinazotekelezeka, mipango inayotekelezeka, bajeti zinazotekelezeka na dira ya maisha ya watu wetu ambayo inatafsirika katika uhalisia wa maisha ya kweli wanayoishi wananchi. Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu, sensa itakusaidia wewe na itanisaidia mimi. Itakusaidia wewe kuhakikisha kwamba hisia zako na matamanio yako yanaifikia serikali kama yalivyo. Lakini itaisaidia serikali kupata nafasi ya kupanga mambo, kuratibu mambo kwa uhalisia wa mambo yalivyo chini kule kwa wananchi walipo. Kwa hiyo nikuombe ndugu mwananchi, tarehe 23 ya mwezi wa 8 ni siku yangu mimi na wewe kuhakikisha tunajitokeza katika maeneo yetu na tunahesabiwa. Mpokee karani wa sensa, mpe ushirikiano, jibu maswali yote atakayokuuliza, kwa sababu maswali hayo ni yale ya msingi tu ambayo yanaisaidia serikali kuamua na sio taarifa za siri kuhusu maisha yako. Kwa hiyo jitahidi kutoa ushirikiano, na sisi kama serikali tunaamini taarifa hizo ni msingi wa mipango bora na hatimaye sera bora na mafanikio makubwa kwa nchi yetu endapo taarifa hizi zitakuwa na uhalisia. Niwasisitize, huna sababu ya kutoa taarifa za uongo, kwa sababu ukitoa taarifa za uongo zitapelekea kufanyika maamuzi ambayo hayana uhalisia. Lakini ukitoa taarifa za kweli, manake zitabeba tafsiri ya nini kinahitajika kwa uhalisia wake. Yako maeneo watu wana zahanati, lakini kwa taarifa zenu zitaonyesha, je, mna haja ya kuendelea na zahanati ama tupeleke kituo cha afya. Lakini kuna maeneo yawezekana wakazi wa eneo husika sasa ni watu wazima. Maana yake mipango ya serikali itatulazimu katika eneo hili ambalo watu wazima ni wengi kuliko vijana, mipango yetu ifanyike nini katika uwezeshaji wa maisha bora kwa hao wazee ambao hawana watoto katika maeneo yale.
Lakini kuna maeneo yawezekana watoto ni wengi, lakini huduma za kusaidia watoto ni chache. Hii sensa itatusaidia kujua ni nini kifanyike juu ya maeneo ambayo watoto ni wengi sana na huduma za msingi za watoto hazipatikani. Lakini kuna maeneo yawezekana kuna nguvu kazi ya kutosha, lakini hakuna mazingira bora ya nguvu kazi hiyo kutumika. Ni namna gani tutafanya? Taarifa za sensa zitatusaidia kuja na mipango mizuri ambayo inasaidia maeneo hayo ambayo nguvu kazi ipo lakini mazingira sio mazuri yaweze kuboreshwa. Kwa hiyo nikuombe ndugu mwananchi mwenzangu wa Ubungo na maeneo yote ya wilaya yetu, tujiandae kuhesabiwa, na sensa ni kwa maendeleo yetu sisi wenyewe. Mimi na wewe tukihesabiwa, tutaisaidia serikali yetu kupanga mipango iliyo bora ambayo itafanyika kwa maslahi mapana ya nchi yetu, na sisi wananchi tukiwa ni sehemu ya wanufaika husika. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Wilaya ya Ubungo kama sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inahusika moja kwa moja katika zoezi la sensa ambalo linakwenda kufanyika tarehe 23 ya mwezi wa 8, ikiwa imebeba kauli mbiu ya sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Wananchi wetu wamepata fursa ya kuelimishwa kuanzia maeneo yote.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.